Sasa hivi Morashi, unapozungumzia wasanii hatari tangu kupata kwao uhuru bwana, tunamzungumzia Mbosso. E bwana, Mbosso tokea aanze kujitegemea amekuwa wa moto sana, na sasa hivi tunapozungumza kwamba siku ya hapo jana alikuwa zake Kenya, show yake aliweza kushare baadhi ya clip pale kwenye ukurasa wake wa IG Instagram, kuanzia maandalizi anatoka from hotel pale, scouting ambayo amepewa mpaka anafika pale kwenye uwanja husika au kufanya show yake. Imeonekana kitu fulani ambapo Mbosso sasa hivi ana mashabiki East Africa nzima. Zile alivyopokelewa pale Kenya, unaweza ukasema kwamba huu ni mtu kutokea wapi? Nigeria? No. SA South Africa? No. Ni Tanzania. Umeelewa? Mbosso anaweza kushare baadhi ya vile viclip, anaonekana kwamba show yake ilikuwa heavy na mimi nilibahatika kuitizama show yake ilikuwa nzito sana. Umeelewa? Na kitu ambacho ngapata majibu katika maswali kwa najiuliza kwamba Mbosso sasa hivi ni international. Not local tena, yani sio hapa tena Tanzania. Sasa hivi Mbosso ana mashabiki East Africa nzima. Show yake pale Kenya, ndugu yangu, umeichukuliaje maandalizi yake?
First of all, mi waga napongeza sana wasanii wanapokuwa kwenye upande wa creativity. Kwenye upande wa creativity ni moja sehemu ambayo mi wasanii waga nawapa sana mashavu. Na since day one Simba Day, ile show ambayo alifanya Mbosso, alitamani kuwa na mwendelezo wa aina ile, yaani kwamba mimi show zangu nisizifanye kinyonge, sawa, yaani lazima niwe na ubunifu fulani, sawa.
Ndio. Ndio,
Nimeiangalia show ya Kenya ambayo ameifanya kuanzia anavyotoka pale hotelini, ule msafara ule mapikipiki, magari mpaka anafika uwanjani, performance ambayo ameifanya.
ndio, ndio,
Kiufupi ni kwamba Mbosso ana kijiji chake, na nilichogundua ni kwamba ni moja msanii ambaye ngoma zake zinaishi kwenye masikio ya watu,
yeah, za true. Unapozungumzia power, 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 power.
yani zote Power, Viola, sijui Asumani, sijui nini, yani ngoma zote, yani hata za miaka hiyo ya nyuma zinaishi kwa sababu nimezishuhudia akiziperform.
Yeah.
Na ni moja ya ngoma ambazo watu wanaziimba, hawaimbishwi. Unajua kuna kuwaimbisha watu na kuimba wenyewe. Sasa kila nilivyokuwa nikiangalia ile show, like watu kila nyimbo ambayo inapigwa wanaitikia wao, wanaifahamu.
Wanaijua. Ndio.
Kenya hiyo
Yaani pale hakuna yo yo say no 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 no.
hakuna. Hiyo wapi? Kenya.
Hiyo Kenya hiyo.
Na ni moja msanii pia ambaye hizi show za uwanjani amezipatia.
Anazikamia sana.
Yani ana kijiji chake kwenye hizi show za uwanjani.
Ndio.
Tumeona Simba Day aliua.
Aliua.
Hiyo Kenya na yenyewe ni uwanjani.
Ndio.
Umeelewa? Na watu wana benki noma yani. Kuna nyimbo ambayo inapigwa watu wanaisikilizia kwamba hii siifahamu. Kila nyimbo watu wanaiimba.
Ndio.
Sawa? Na ni moja ya show pia ambayo imeandaliwa kiukubwa. Yani sio kinyonge.
Ndio.
Ya, kiukubwa. So shout out kwake Mbosso.
Yeah.
Anaendelea ku maintain kwenye nafasi yake ya kuwa na kijiji chake kikubwa.
Yeah.
Sawa. Na ni moja ya msanii pia ambaye mimi nafikiri kila akilala anafikiria kuwa na nyimbo ambayo hata miaka 5 pia watu wataendelea kuisikiliza.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi naamini Mbosso ndio msanii wa aina hiyo. Yaani sio ule msanii wa kutoa bubblegum.
Ndio.
Unajua bubblegum ni moja ya ngoma ambayo unaweza ukaitoa leo baada ya wiki moja watu wakaisahau.
Ndio.
Lakini mimi for real ni kuchane ukweli.
Ndio.
Unaiona ile power ile.
Yeah.
Ile power tukija hata 2028 ile tunaishi nayo sana tu.
Tunaishi nayo. Antu tunaruka nayo vizuri tu. Ndio.
Tena mimi mwenyewe ni mimi mwenyewe hata nikioa 2030 lazima DJ aihusishe hiyo.
Ndio. Lazima mwambie power, power iwepo.
Power. Ni moja ngoma ambazo zinaishi na imekuwa hivyo yani mara nyingi sana.
Yeah. Okay. Na labda Mbosso aendelee kupata shows hizi za kimataifa, hiyo ni ndio consistency yake asipoe.
Ya, inaweza ikawa sio show za nje tu, hata za ndani, lakini kikubwa mimi ambacho na kwa Mbosso ni kwamba ku maintain hiyo nafasi ya kuwa na kijiji, yani watu wasikuchoke.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua ni vigumu sana msanii watu yani kutokukuchoka. Sawa? Yani ile kwamba kila siku tu power, kila siku tu nyimbo fulani. Sawa, ni vigumu sana na wasanii watu wasikuchoke.
Ndio.
Sawa. Kenya sio mara ya kwanza Mbosso kwenda.
Ndio.
Na ameenda mara tangu ameachia Room Number 3 ni mara ya pili.
Yeah, yeah.
Tangu ameachia Room Number 3 na mara ya kwanza pia ilikuwa ni hivi hivi.
Ndio.
Yani kubwa.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo inaweza isiwe Kenya, inaweza ikawa sehemu nyingine tena na tena na tena na tena, lakini kikubwa ni kumaintain hiyo nafasi ambayo tayari sasa hivi anayo. Tangu ametoka WCB ameweza kujitegemea, sasa hivi matokeo ni makubwa sana.
Ndio.
Naelewa ni wachache sana ambao wanatoka kwenye record label wanaendelea kumaintain kwenye nafasi ya juu.
Yeah.
Wengi sana baada ya kutoka kwenye record label zinakuwa stories zingine kwamba imekuwaje, mbona siku hizi sio vile tena, kwamba ulikuwa unategemea nguvu ya soda au vipi?
Yeah.
Lakini Mbosso ana hiyo, ana maintain hiyo nafasi.
Hivi tukirudi hapa home sasa nyumbani Tanzania, Mbosso unamweka kwenye A-list ya wasanii ambao wana maso yani sasa hivi ile wapo vizuri yani.
Yeah. Kwenye mafanikio.
Yeah.
Yeah, Mbosso ana mafanikio makubwa sana.
Kwa katika ile A-list Mbosso yupo.
Yupo. Kama amesumbua hapa kwenye numbers yani hivi ujue Power ni moja ya ngoma ambayo pia hata wakubwa wenyewe walikuwa wanachanganyikiwa.
Ndio.
Namna ya kuipiku na ipiku vipi?
Yaani licha ya kuitolea remix ile yenyewe bado ile original imestand pale pale.
The way ni Mbosso ni moja ya kizazi cha muziki ambacho kinaendelea kuishi na kinafanya vizuri since day one.
Hiyo. Na haya yote ambayo sasa hivi Mbosso ambayo ana achieve kwenye career yake inasababishwa na nini mpaka leo alipofikia? Tunaona anaenda Kenya, umeelewa bwana? Mambo yananyoka. Siri yake ni nini? Yaani ni connection? Yaani ipo vipi?
Yeah, unajua ukiitwa msanii lazima uwe unique.
Ndio.
Yaani uwe na upekee. Hiyo ni kitu muhimu sana wasanii ambacho takiwa kufahamu.
Yeah.
Ili uwe msanii upokelewe, mapokezi yako yawe makubwa, watu wakupende, wakufurahie, lazima uwe na upekee.
Ndio.
Na hicho Mbosso anacho.
Yeah.
Yaani kuanzia nyimbo ambazo anaziimba. Mbosso ukimsikiliza ana upekee.
Yeah.
Kuanzia ukiangalia zile video zake, unajua kuna maneno fulani ukiangalia video za Mbosso sasa, ya Mbosso
ana matumizi mazuri ya lugha ni.
Ana zile matumizi mazuri ya lugha yani ana zile Arabic zile, unajua ni msanii mzuri pia ambazo anazitumia hizo sana yani.
Arabic, yeah.
Ana hata kwenye zile kwenye wanasemaga kupunguza makali ya maneno.
Yeah.
Sawa, naweza neno kweli ni kali, lakini katika masuala ya kupunguza makali ya maneno ni moja ya msanii pia ambaye yuko vizuri.
Ila analitengeneza. Yeah.
Umezungumza masuala ya matumizi ya lugha. Ni wachache sana ambao wanazitumia hizo. Kama ulishaona ile clip ambayo yupo na Harmonize studio, anamwelekeza Harmonize kwamba sijui gegedu, sijui jino nini na nini nini, unajua?
Ndio. Yeah. Yeah.
Yaani msanii fulani ambaye ana maneno fulani hivi ili kuyaelewa lazima kufafanulie.
Yeah. Of course pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wana respect na ndio chanzo cha mafanikio yao ni upole. Mbosso anasema kwamba ni mtu ambaye ana nidhamu sana, mpole.
Na ndio hicho pia watu wengi wanakizungumza. Hata Diamond pia mwenyewe ambaye alikuwa anamsimamia mara nyingi alikuwa akimzungumzia Mbosso, anamzungumzia kwa utofauti sana. Ni kijana mmoja ambaye ana nidhamu nini.
Yeah.
Mimi nimeona hata baada ya kutoka WCB ile love na watu nje, yani yupo cool, yani ana noma.
Bado ipo.
Niliona alikutana na Alikiba, ile love na nini, unaelewa.
Yeah.
Ni moja mshikaji ambaye yuko poa sana, yani hana ile kwamba mimi sasa ndo mimi. Unaelewa. Hata mwenyewe kuna namna akiwaga anazungumza kuhusiana na yeye binafsi, anajiongeleaga katika namna ya kwamba mimi mazee.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka hata ile bifu yake na Mario, kipindi kile ile bifu yake na Mario alizungumza, yani aliongea kwa uchungu.
Yeah.
Yani sio kwamba alikuwa anafurahia ile bifu, lakini alikuwa anaongea kwa uchungu.
Yeah.
Yani kwa nini mtu mimi anifanyie hivi, lakini yeye mbona alifanya 1 2 3?
Yeah.
Anazungumza kwa uchungu, na baadaye akiaisha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Angekuwa mtu wa kukunja sasa hivi watu wangekuwa na mabifu, lakini Mbosso ni mmoja msanii ambaye mabifu hana.
Of course, tumalizie pale Kenya. Nilichogundua Kenya wanawapenda sana wasanii kutoka hapa TZ.
Tanzania.
Yaani wakienda kule mapokezi yanakuwa makubwa.
Yeah.
Ila kuna baadhi pia wakienda kule mapokezi yanakuwa ya kawaida.
Yeah.
Unapozungumzia Mbosso, Alikiba, Diamond. Umeelewa?
Harmonize.
Harmonize alienda.
Lava Lava naye alienda.
Lava Lava alienda. Na mapokezi yakawa makubwa sana. Kenya wanapenda sana muziki wa bongo.
Yeah.
Ingawa alisha sometime watakaji ile kukubali, yani kuweka aware ni kwamba ila wanapenda.
Yeah, anapenda muziki wa bongo.
Yeah. Bwana tuishie hapo. Bwana, shout out kwa Mbosso Khan kwa sababu bado bendera ipo mikono salama kabisa. Bendera inapepea vizuri. Shout out ziende kwako. Lakini pia shout out ziende kwa kameramani Mohamed Morunga ambaye ndo anahakikisha Sisi hapa kwenye recap ya Fim Online, microphone number 1 Dimswati, microphone number 2 Mo Rush Kijukuu, licha leo kupendeza Kisabato. Leo Pastor Joshua.
Imepigwa kama Pastor Joshua. Wacha wivu.
Sisi ndo tunaondoka kama hivyo mpaka pale baadaye, so kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bye bye.